Habari. Kwa majina mimi naitwa Godfrey Conrad Mkinga almaarufu kama Denzel Trainer. Mimi ni mkufunzi wa mazoezi tofauti tofauti nyumbani hapa nchini Tanzania. Mimi ni mzaliwa wa mkoa wa Ruvuma, wilaya Songea mjini. Nilimaliza elimu yangu ya msingi katika shule ya msingi Mfaranyaki huko huko Songea, lakini vile vile nilifanikiwa pia kumaliza elimu yangu ya sekondari katika shule ya sekondari Ruvuma Day huko huko mkoa wa Ruvuma, wilaya Songea mjini. Baada ya kumaliza elimu yangu ya sekondari nilipata nafasi ya kuja kutafuta maisha katika jiji hili la Dar es Salaam mwaka 2008, ambavyo nilipata msaada mkubwa sana mama yangu ambaye alifanikiwa kunichukua, anaitwa Mama Nuru, pamoja na mume wake Mzee Wagia Jafari Nyambo. Wao kwa upendo wao ni watu baki tu, lakini walipata nafasi ya kunichukua mimi Denzel Trainer kipindi hicho mwaka 2008 na kunileta katika jiji hili kuja kujitafutia riziki kwa namna moja ama nyingine. Nilikuwa nimefikia Mburahati kipindi hicho, kuna sehemu inaitwa Mburahati. Niliishi pale kwa miaka kadhaa. Baada ya kuishi pale kwa miaka hiyo, kwa upendo, kwa hekima, kwa heshima kubwa sana na nidhamu ya wale watu, nilifanikiwa kuhangaika na maisha yangu, kutafuta kazi za hapa na pale. Nilipitia maisha mengi sana magumu, lakini yaliweza kunifunza kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu niliweza kufanikiwa kupata elimu ya mtaani, na elimu hiyo ndio imenifanya mpaka sasa hivi au mpaka leo hii mimi nimeweza kuwa Denzel Trainer hapa Tanzania. Nimeweza kujulikana walau kidogo na watu tofauti tofauti kupitia kazi yangu hii ambayo naifanya. Hiyo yote ni kwa upendo na heshima ya wale watu ambao walinileta jiji hili la Dar es Salaam, lakini vile vile kwa kudra za Mwenyezi Mungu na upendo wa Mwenyezi Mungu kwangu mimi ambaye ameweza kunichukua, kunitunza, kunipa afya njema, kuweza kunikutanisha na watu mpaka hapa nilipofikia. Basi wakati natafuta na maisha, wakati nahangaika kutafuta maisha yangu, nilifanikiwa kukutana na mzee mmoja ambaye anaitwa Mr. Selemani Omari jiji la Dar es Salaam. Katika shughuli zangu za kutafuta tafuta maisha, kutafuta tafuta riziki, nikajikuta tu nimeingia kwenye hiyo ofisi na kukutana na ule mzee Mr. Selemani Omari katika jiji hili la Dar es Salaam, na ndipo yule mzee alifanikiwa kunichukua kuweza kunisaidia kwa kiasi chake mpaka akafanikiwa pia kuweza kunipeleka chuo. Mimi nilifanikiwa kusoma katika chuo cha usimamizi wa fedha IFM, ambapo nilikuwa nimesoma benki na fedha. You understand, nimesoma pale banking and finance katika chuo cha usimamizi wa fedha pale IFM, na nilifanikiwa kumaliza elimu yangu hiyo ya chuo miaka ya nyuma. Na baada ya kumaliza elimu yangu ile ya chuo nilihangaika sana kutafuta kazi katika sehemu tofauti tofauti. Mungu si Asumani, katika miaka hiyo nikafanikiwa kupata kazi kuna sehemu fulani hivi ya kujishikiza. Nikafanya kazi kwa muda wa miezi kadhaa. Baada ya hapo nikaacha kazi ile na kuhangaika na maisha mengine ya mtaani. Ama hakika nilipitia maisha mengi sana magumu, lakini vile vile kama nilivyosema, maisha kuweza kunifunza na kunifundisha kuweza kujitambua na kuweza kutambua wenzangu na kuweza kujua nini maana ya maisha mtaani zaidi na zaidi. Nilipitia maisha mengi. Mimi nimeuza mkaa kwa muda wa mwaka mmoja, nilikuwa nikifanya kazi ya kuuza mkaa pale Manzese Darajani, lakini vile vile nilifanikiwa baada ya kuacha kazi yangu ya kuuza mkaa, nikawa nafanya kazi yangu pia kufatua matofali huko Kimara. Miaka hiyo hiyo yote ni katika harakati za kuweza kujitafutia riziki tu katika maisha yangu. Na ndipo mzee wa watu Mr. Selemani Omari, kwa kudra za Mwenyezi Mungu akaweza kunionea huruma pia, akafanikiwa kunipangia chumba pale Sinza. Yes, akanipangia chumba pale kimoja, nikanalipa kodi, akafanikiwa kuninunulia kitanda na godoro na kunisaidia kunipatia vitu vingine vya ndani. Huo wote ni kwa upendo tu kwa mzee wa watu. Namwombea Mwenyezi Mungu aweze kumpa afya njema huko aliko. Kama ananisikia pia nitashukuru sana akiweza kuniangalia, namshukuru sana, nampenda sana. Yeye ni mzee wangu ambaye aliweza kunifanikishia mimi Denzel Trainer leo hii mpaka kuwepo hapa Mr. Selemani Omari. Nakupenda sana baba yangu. Baada ya kuhangaika na maisha yale miaka kadhaa, ndipo nilipofanikiwa pia kuweza kukutana na watu tofauti tofauti katika shughuli zangu za mazoezi.
Nikawa nafanya mazoezi hapa hapa Dar es Salaam. Hiyo yote nikiamini kabisa kwamba ipo siku mazoezi ndio yatakuja kunifungulia milango ya mafanikio katika maisha yangu. Nilikuwa nikijipa moyo katika nyanja hiyo ya mazoezi. Nilikuwa sijui ni wapi nitakuja kutokea kwenye mazoezi, lakini mwisho wa siku nikaamini moja kwa moja katika namna moja ama nyingine mazoezi yatakuja kunisaidia mimi kuweza kuwa mtu fulani. Sikukata tamaa, nikawa nafanya mazoezi katika gym tofauti tofauti za mtaani na marafiki zangu tofauti tofauti ambao tuweza kukutana huko. Lakini kwa bahati nzuri zaidi nilikuwa nafanya mazoezi katika gym moja Kisutu pale, nikaanza kukutana na kakaangu mmoja. Pia kwa ucheshi niliokuwa nao, kwa nidhamu niliokuwa nao, kwa mapenzi, kwa upendo na hekima niliokuwa nao kwao, akaweza kunisaidia kwa kunishika mkono, akiamini moja kwa moja kwamba mimi nina kitu ambacho kesho na kesho kutwa nitaweza kuja kuwasaidia wenzangu. Akaweza kunichukua akanipeleka Nairobi, nikaenda kusoma kule kuna short, nikaweza kusoma Nairobi kuna chuo fulani hivi, naomba nisikitaje. Nilienda kusomea mazoezi, kujifunza namna ya kufundisha watu, namna ya kudili na watu, namna ya kutrain watu kulingana na miili yao. Basi nilikuwepo kule kwa muda wa siku kadhaa nikijifunza mazoezi, nikiamini moja kwa moja kwamba ipo siku hii elimu ambayo naipata huko itakuja kunisaidia kwa namna moja ama nyingine kwenye kuweza kujikimu kimaisha na kuweza kusaidia familia yangu na kuweza kusaidia watu tofauti tofauti kupitia afya ya mazoezi na kutengeneza muonekano mzuri kupitia mazoezi. Mungu si Asumani, baada ya kurudi Tanzania, nashukuru Mwenyezi Mungu nilifanikiwa kupata kibarua ama kazi katika gym moja inaitwa Da Gym Fitness Masters miaka ya nyuma kidogo, na hapo ndipo safari yangu ya training mimi kama DENZEL Trainer ilianzia hapo. Yes, basi nilikuwepo kwenye ile gym, namshukuru Mwenyezi Mungu, nilikuwa na mapokeo mazuri, nilipokelewa na watu kadhaa, watu wengi sana ambao walikuwa wakinipenda sana kwenye kazi yangu. Nilikuwa naifanya kazi yangu vizuri, kwa ufasaha, kwa uweledi, kwa nidhamu, kwa upendo, nikifanya kazi hiyo kwa umoyo, kwa moyo wa dhati sana, nikiwa naheshimu watu, nanyenyekea wanafunzi wangu, na hakikisha kwamba wanafanya na watrain vizuri, wanaenjoy na mazoezi yangu, lakini mbali na kuenjoy, vile vile wanapata matokeo chanya kwenye miili yao. Na safari yangu hiyo ilianzia hapo, mimi nikatoka kupendwa sana, na baadaye nikapata nafasi ya nikiamini kwamba naweza kujisimamia mimi mwenyewe kuwa personal trainer, na ndipo safari yangu ya kuwa personal trainer ilianzia hapo. Bas, lakini kabla sijatoka kabisa kwenye ile gym, nakumbuka nilikutana na Aidan Chale ambaye ni meneja wake Alikiba. Niliweza kukutana naye katika gym hiyo ya Da Gym, na baada ya hapo, kwa sababu nilikuwa na nidhamu kubwa, akawa ananipenda sana Aidan Chale, lakini yeye hakuwa ni mtu ambaye wa kujitambulisha sana kwamba bwana mimi ni meneja yake Alikiba, kwa sababu yeye ni mtu ambaye mtu wa kimya sana, sio mtu wa kuongea sana. Kwa hiyo baadaye nilipokuja kutambua kama huyu ndio meneja yake Alikiba, Aidan Chale, na hiyo ilituchukua muda mrefu kabisa kujuana, kuweza kumtambua, ndipo baadaye yeye akajitambulisha kwangu kama ni meneja yake Alikiba, kwa sababu yeye sio ni mtu wa mitandao sana, sio mtu kwenye TV sana, kwa hiyo ni ngumu sana kumjua. Ni mtu ambaye haendekezi sana mitandao, ni mtu ambaye hapendi sana kuonekana onekana sana kwenye public. Yeye anapenda sana maisha yake kuweka private, na anapenda sana watu wengi, anapenda sana kukaa nyuma, hapendi sana kukaa mbele. Kwa hiyo baadaye nilipata nafasi ya kuweza kumuomba aweze kunisaidia nipate nafasi ya kuweza kumtrain Alikiba. Nilimuomba sana na haikuwa kazi rahisi sana mimi kuweza kupata nafasi ile, kuwa trainer, official trainer wa Alikiba. Ilinichukua muda sana kwa sababu kama unavyojua wale ni watu wakubwa na Alikiba sio msanii mdogo, ni msanii mkubwa sana ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania pia. Kwa hiyo sio rahisi sana kuweza kukupokea tu mtu kukupa ajira kwenye timu yake au kukupokea kukuweka karibu, kwa sababu ya maisha aliyokuwa nayo. Lazima kwanza kufanyia verification, amini, wakujue, wakuchunguze, wakujue, wajue maisha yako, wajue nidhamu yako, wajue ukarimu wako na namna ambavyo unaweza ukaishi na watu na namna ambavyo unaweza ukatunza siri za ofisi yao, endapo ningepata nafasi ya kuweza kumtrain. Safari yangu ya kuendelea kumwomba Aidan Chale ilichukua sio chini ya miaka 3 kama sio 4 kumuomba Aidan Chale kuwa trainer wa Alikiba, lakini Pasi na kujua kumbe Aidan Chale alikuwa akiniweka karibu sana, lakini kuniweka karibu alikuwa akinichunguza kuweza kujua nidhamu yangu, kuweza kujua ukarimu wangu, kuweza kujua utendaji wangu wa kazi, nafanyaje kazi, japokuwa yeye nilikuwa nimekaa naye vizuri, lakini vile vile alikuwa anataka kunijua zaidi namna gani ambapo nitaweza kudili na msanii kama Alikiba kwa ukaribu kabisa, nidhamu ya kwangu ambayo nitaweza kuishi na Alikiba, lakini mbali na yote kuweza kujua kama nitakuwa ni trainer sahihi ambaye ningeweza kumjenga Alikiba kwa namna moja ama nyingine kiafya na kumtengenezea muonekano mzuri yeye. Basi safari yangu hiyo ilinichukua muda mrefu. Ilifika kipindi nikamwomba mpaka Aidan Chale kwamba tafadhali naomba tu nisaidie mimi niweze kwenda kumtrain Alikiba bure, niweze kuonesha uzoefu wangu kwa Alikiba pale. Msinilipe mshahara, msinilipe chochote. Lakini endapo mtakuja kuona kazi yangu nzuri kwa Alikiba, basi kama itawapendeza mtanifikiria kwa kulipa chochote, lakini kwa sasa hivi sitohitaji chochote mnilipe. Mimi ninachohitaji tu kwamba niwe trainer wa Alikiba, nimtrain vizuri, apate muonekano mzuri, kesho na kesho kutwa basi nitaweza kunifikiria. Kama nilivyosema hapo awali kwamba safari yangu ya maombi yangu kwa Aidan Chale imechukua muda mrefu, sio chini ya miaka mitatu, miaka minne. Na Aidan Chale hakunikatia tamaa, alikuwa anaendelea kunisikiliza, alikuwa anaendelea kuwa karibu na mimi kwa upendo wake wa dhati. Ilikuwa kuna sehemu zingine kidogo ambazo yupo Alikiba alikuwa akiniita kidogo Alikiba anijue, anione pasi na Alikiba yeye kujua. Hizo siku zote nilikuwa nikimuomba aweze kuongea na Alikiba, lakini alikuwa azungumze naye kwa sababu yeye ndio boss, yeye ndio meneja. Kwa alikuwa akiweza kunichukua na nipeleka sehemu ambayo kwa Alikiba karibu. Nilikuwa nikifurahi kumuona Alikiba kwa sababu ilikuwa ndio ndoto yangu kubwa kwamba nikimuona tu Alikiba basi moyo wangu unakuwa unaridhika sana, kwa sababu ni mtu ambaye nilikuwa nikimpenda sana, ni mtu ambaye nilikuwa nikimheshimu, na ni mtu ambaye nilikuwa nikipenda mawaidha yake mara kwa mara akizungumza kwenye interviews, ukarimu wake, ucheshi, namna ambavyo alikuwa akimjua Mwenyezi Mungu. Kwa ni moja ya vitu ambavyo mimi nilikuwa nikimpenda sana Alikiba, nilikuwa nikihitaji sana kuwa karibu naye, lakini mbali na yote nilikuwa nikihitaji sana kuwa karibu na Alikiba ili niweze kuwa trainer wake, kwa sababu nilikuwa nikimwangalia bodi yake, nilikuwa najua hii ni biashara. Kwangu mimi Denzel Trainer, nikimtrain huyu Alikiba nitaweza kumvusha kutoka safari moja au kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo nilikuwa nikiutamani mwili wake na nilikuwa nikiuangalia mwili wake katika jicho la tatu sana. Lakini mbali na safari yangu yote, mwisho wa siku Aidan akaniambia kwamba Denzel, mimi binafsi yangu nimekuelewa na nimekupenda sana na nimepata nafasi ya kuzungumza na Alikiba. Alikiba amenipa muda wa kuendelea kukuchunguza na yeye pia atakuwa anakuchunguza, na hatutokufanyisha kazi bure au hutakuwa trainer wa Alikiba bure, tutakuwa tunakulipa kiasi kadhaa. Kwa hiyo utafanya kazi ni probation period, ambapo tutakuwa tunakulipa na wewe utakuwa ni trainer ambaye unaweza kuwa unasafiri na Alikiba kwa sehemu tofauti tofauti ambazo zitakulazimu wewe kwenda kama trainer, basi utapata nafasi ya kusafiri naye. Nakumbuka safari yangu ya kwanza mimi kwenda kumtrain Alikiba ilikuwa South Africa. Sijawahi kusafiri kwenda nchi ya mbali kwa miaka mingi sana, lakini nilikuwa nikitamani kwenda nchi kama hiyo. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu kwa upendo wa dhati, ukarimu aliokuwa nao Aidan Chale, upendo aliokuwa nao Kings Music, upendo aliokuwa nao Alikiba. Akasema bwana, kwa mara ya kwanza sisi tunakwenda kusafiri, tunasafiri South Africa kwenda kuandaa album. Kwa hiyo ningependa zaidi nisafiri na trainer Denzel, twende tukaone namna ambavyo anafanya kazi kule. Lakini vile vile kwa sababu tuna upendo wa dhati na Mwenyezi Mungu ametupa hii karma ya kuweza kusaidia watu katika tofauti tofauti, nyanja tofauti tofauti, basi tusisite kumchukua na Denzel Trainer kwenda na South Africa. Kule ataweza kwenda kunitrain mimi, lakini tuweze kumsaidia kwa namna moja ama nyingine kwenda kukuza career yake, apite kwenye vyuo tofauti tofauti na apite kwenye gym tofauti tofauti, kwenda kukutana na matrainer wenzake, matrainer tofauti tofauti na walimu wa mazoezi, aweze kujifunza au kupeana ujuzi na wenzake ili kazi yake iweze kuwa kubwa zaidi, na hata kama atakuwa na dili na mimi Alikiba aweze kunitrain vyema kabisa. Kwa upendo huo, siku hiyo nikaja nikaletoa taarifa ya kusafiri kwenda South Africa. Nilifurahi sana, nikamwambia bwana Denzel, tiketi yako iko tayari, kwa hiyo jiandae na safari, Alikiba ametaka usafiri naye, hivyo tutasafiri wote kwenda South Africa. Basi na ndipo safari yangu ilipoanzia ni hapo ambapo baada ya kufika South Africa, moja kwa moja nikaanza kumtrain Alikiba kule. Tulipumzika kama siku mbili, kama siku tatu. Nashukuru Mwenyezi Mungu, Alikiba na meneja yake walinipa heshima kubwa sana. Niliweza kufikia na mimi kwenye nyumba nzuri ambayo wao wapo kwa heshima kama trainer wao. Basi nikaanza kumtrain kule Alikiba South Africa, yeye na msanii wake Tommy Flavour kwenye gym moja, kwa sababu nilisafiri naye pia, tulisafiri wote kwa pamoja. Basi nilikuwa na watrain kule South Africa Alikiba na msanii wake Tommy Flavour.
Tumekaa kule kwa muda kadhaa, kwa siku zote ambazo tulikuwa tukikaa kule, kila siku nilikuwa nikimtrain Alikiba na ratiba ilikuwa ikibadilika kwa sababu ilikuwa ndo kazi yangu. Siku nyingine nilikuwa namtrain asubuhi, lakini kwa sababu ya majukumu yake ya kikazi ya kuandaa album, tulikuwa siku nyingine namtrain jioni, lakini tulikuwa tukihakikisha kila siku ya Mungu namtrain vizuri, nikihakikisha kwamba Alikiba anakula vizuri, anapumzisha mwili wake kwa wakati, ijapokuwa alikuwa na majukumu mengi sana ya kuandaa albamu yake. Basi kwa upendo na unyenyekevu waliokuwa nao wale watu, wakiamini kabisa kwenye kusaidia watu, mpaka leo hii Alikiba ameweza kuwa na mimi bega kwa bega, tena wake akinipenda kwa upendo wa dhati, akinipa madaraka makubwa sana, akiniheshimisha, akinipa heshima kubwa sana kama trainer wake. Alikiba mara nyingi sana na meneja yake wamekuwa wakinipa kipaumbele sana, yeye na Aidan Chai, wakiamini kabisa huyu sio tu trainer wetu, lakini vile vile huyu ni mwanafamilia kwenye timu yetu hii. Lakini vile vile Alikiba amekuwa akiwaaminisha watu kwamba huyu Denzel Trainer mbali na kumtrain mimi, lakini vile vile yeye ni personaltrainer ambaye anaweza akakufuata mwanafunzi sehemu yeyote ile uliyopo, akakutrain mazoezi tofauti tofauti kabisa, kwa sababu Alikiba tayari ameshafanikiwa kuona matokeo chanya kwenye mwili wake. Anajivunia kutrainiwa na mimi na anajivunia mimi kuwa mkufunzi wake wa mazoezi binafsi. Kwa hiyo ameona hapana, sio tu yeye, lakini vile vile natakiwa kudeliver ama kuonyesha kile ambacho yeye ameweza kunisaidia kwa muda mrefu. Kwa hiyo na mimi pia niweze kupeleka mchango wangu kwa jamii, niweze kuwasaidia Watanzania wenzangu kwa kuwafundisha mazoezi mazuri na kuwapa muonekano mzuri, kujenga afya zao kupitia mazoezi na kuhakikisha kwamba wanapendeza kupitia mazoezi na kupitia mimi Denzel Trainer. Lakini kama kijana wa Kitanzania, kijana mwenye upendo, kijana mnyenyekevu, mwenye heshima kubwa, kijana ambaye ninaamini kwenye kusaidiwa, kijana ambaye ninaamini kwamba kwenye mafanikio yoyote huwezi kuwa peke yako, kwenye mafanikio yoyote lazima kuwe kuna mtu ambaye amekusaidia. Basi na mimi pia ninaamini kabisa kwamba nitaweza kusaidia wenzangu kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo kwa hiki nilichokuwa nacho, kwa hiki ambacho nimeweza kukipata kwa kushikwa mkono na Aidan Chali, kwa kushikwa mkono na Alikiba, basi na mimi pia naweza kusaidia wenzangu kwa namna moja ama nyingine. Ni kijana ambaye nina huruma sana, nina upendo, ni kijana ambaye si mnyimi wa kuweza kusaidia wenzangu pale ambapo naweza, kwa sababu sio kama mimi ni trainer mkubwa peke yangu nchini Tanzania, lakini mimi ni miongoni mwa wale matrainer wazuri hapa nyumbani Tanzania, ijapokuwa kuna wengine wanakata tamaa wenyewe kwenye maisha, wanaamini kwamba wao sio watu wa kuweza kufanikiwa kwenye maisha. Wengine wanakatishwa tamaa ndoto zao, na watu wengine wanawaona sio wa kuweza kufanikiwa kabisa. Kwa hiyo hayo yote sisi hatutaki tukate tamaa, ni mipango ya Mwenyezi Mungu, tukiamini kabisa muda wako ukifika hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kukatisha ndoto zako, na ukiamini kwenye ndoto zako. Lakini vile vile ndugu yenu mpendwa, nimeweza kufungua akaunti yangu ya YouTube, channel yangu ya YouTube ambayo natumia kama Denzel Trainer. Lakini vile vile ukiingia pale kwenye bio yangu ya Instagram utaikuta pale, ukibonyeza tu itakupeleka moja kwa moja kwenye akaunti yangu ya YouTube. Ukiingia tu kwenye bio yangu pale ukiklik tu basi itakupeleka moja kwa moja kwenye akaunti yangu ya YouTube ambayo utaweza kujionea mazoezi tofauti tofauti, progress za wanafunzi wangu, progress za Alikiba kuanzia tumeanza safari nzima ya training mpaka hapa ambapo anafikia au mpaka hapa ambapo tunaendelea session nzima. Basi kwa unyenyekevu ni kuombeni pia pale ambapo mtaona mimi Denzel Trainer nakosea, msisite kuniambia kwa ushauri, kwa simu, kwa kauli, kwa kunionya, kwa lugha yoyote ile, isiwe tu lugha ya matusi, kwa sababu mimi pia binadamu naweza nikajiona niko sawa. Basi nitakuwa mnyimi wa fadhila sana na heshima kama nisipoweza kumshukuru Aidan Chali, meneja yake Alikiba, lakini vile vile nitakuwa mnyimi wa fadhila pia kama sitoweza kumshukuru Alikiba, mkurugenzi wa Kings Music. Mimi napenda kumuita King ya kwa sababu anastahili heshima hiyo kwa ajili ya nidhamu yake na heshima anayonionyeshia mimi kila siku na kwa jamii, kwa watu wengi ambao wanampenda na familia yake pia. Kwa upendo na mapenzi ya Mwenyezi Mungu na dua masala za wazazi wangu, mama yangu Marieta Mahuska na familia yangu kwa ujumla, maombi yao leo hii na Watanzania wenzangu ambao wamekuwa wakinifuatilia kwenye peji yangu kwa upendo wao na heshima yao.
Nawapenda sana na naomba kusema kwamba nashukuru kwa maombi yenu, nashukuru kwa nidhamu yenu na kuweza kunifuatilia. Mimi kama Denzel Trainer sina cha kuwalipa zaidi ya upendo wa dhati, na naomba pia msiache kuendelea kunifuatilia kwenye peji zangu, kwenye akaunti yangu ya YouTube, kuniombea na kuweza kunikosoa pale ambapo mnaona siko sawa. Kwa kusema hayo, naomba niseme tu nawapenda, nitaendelea kuwatumikia, kuwajali, kuwaheshimu na kuijali nchi yangu na jamii kwa ujumla ambayo inanizunguka kwa heshima yenu. Mimi Denzel Trainer sina cha kuwalipa, malipo yangu makubwa ni kuweza nami kuwasogeza pale ambapo na mimi pia nimefika kwa uwezo wangu. Asanteni sana, nawapenda.